Bwana Yesu asifiwe. Tunangoja Mrs. Mwangi asimame aimbe na sisi. Tunashukuru mkituona hivi tumefurahia. Hata mbinguni malaika mmoja, watu wakiokoka mtu mmoja, malaika hufurahi. Kwa hivyo hata sisi tumefurahi kuvuta dada yetu Mercy, hatua tumefika mpaka sasa anakuwa mmoja wetu, anawekelewa mkono. Tumeanza naye mambo wakati wa kuimba, ndio tulianza kutembea pamoja naye na ameona upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tumevaa hii ishara tukimuonyesha kwamba tunampenda na tumefurahi kwa sababu siku ya leo ataingia St. Nini ACK kwa Punda kamili na atakuwa memba na atakuwa mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemvuta kutoka mbali tukaona mahali amefika na sisi ndio maana tumefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dada yetu Mercy, tumefurahi, tuko pamoja na wewe, tunataka kukuimbia nyimbo moja ya kukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba nyimbo moja tu kwa ajili ya dada yetu Mercy, na nyimbo yenyewe ni ya Kijaluo yaitwa Biro Bedo Mondisore. It shall be permanent. Biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, gima Yesu otimona, biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore, biro bedo mondisore. Gima Yesu otimona, biro bedo mondisore, biro bedo mochanore, biro bedo mochanore, gima Yesu otimona, biro bedo mochanore, biro bedo mochanore, biro bedo mochanore, gima Yesu otimona, biro bedo mochanore, biro bedo moluore, Yesu luore, gima Yesu otimona, biro bedo moluore, biro bedo moluore, biro bedo moluore, gima Yesu otimona, biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, Yesu ndisore, gima Yesu otimona, biro bedo mondisore, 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 gima Yesu otimona, biro bedo mondisore. Oklo Jehova, oklo, oklo Jehova, oklo, oklo Jehova, oklo Jehova, kati wuoth gi ndege, Jehova, kati somo manade, kati twe irisi, oklo Jehova, Jehova oklo, kati bed gi pesa, kati wuoth gi ndege, Jehova oklo. Nang'o? Mako jachien gi bade orundo rundo rundo, onyono nyono nyono gi tiende oklo, oklo kawuono, oklo Jehova, oklo Jehova, tuimbe sote, oklo Jehova, oklo Jehova, tuimbe sote. Makofi kwa Bwana, oklo kawuono, oklo Jehova, Jehova oklo. Nang'o? Hey. Kati somo manade, kati bed gi cheo, kati dhi kajuoge, Jehova oklo, oklo tinende, oklo Jehova oklo, oklo gi pesa, Jehova oklo, oklo tinende, Jehova oklo. Ah. Mako jachien gi bade orundo rundo rundo, onyono nyono nyono gi tiende oklo. Asanteni sana. Mungu hawezi shindwa.
Mungu ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikize notices.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo siku yetu ya leo ni kama hivi, na wakaribisheni. Ikiwa jina langu ni Koteng Albert na hudumu kama People's Warden wa ACK kwa Punda. Kwa wale wageni, karibuni zaidi na zaidi. Tangazo la kwanza, wageni wote ambao wanakuja kwa mara ya kwanza mshakaribishwa. Kama kuna mwingine ambaye alikuwa hajapata muda wa ama ameingia wakati ule na huu, tafadhali simama. Basi naona sote tu wenyeji. Kwa hivyo tangazo la kwanza ni hivi. Tunatangaza nafasi ya vaja hapa kanisani. Wanaotaka kazi hiyo wa-apply kwa mchungaji na PCC. Tangazo rasmi kuhusu qualification hizi tutawapatia wiki ijayo. Nafasi ya vicars ya vaja, kuna qualifications fulani pia inatakikana, tutashare. Tangazo la pili, ushirika wetu Jumamosi ijayo, hatukuwa tumekubaliana vizuri, lakini ushirika wetu pale tulikubaliana, tafadhali simama kama tulikuwa ni kwako. Ni kumaanisha hatujapata nyumba mpaka sasa. Kama unajitolea sahihi ama baadaye unione. Oh, ni huyu. Wasemaje Mama Millicent?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali jana tulikuwa tulisema tunaenda kwa mama mmoja hapa, lakini naona hajaingia. Yule nyanya huwa anakuja na chunga moja. Nani amejua jina yake? Rashid. Rashid yuko wapi? Simama.
Tafadhali simama.
Huyo ndio inakuwa
Sasa kwa huyu bwana
kuna mama huwa anakuja hapa na nyanya yake huwa anakuja na chunga moja. Tulikuwa jana kwa Mama T na tukaona tunaenda kwake, manake ako hiyo ushirika siku hizi.
tumepata vile naona kwa sasa tumepata kwa huyo mama, alafu ile wiki ijayo pia tumepata kwa huyu mzee. Si ni sawa kabisa? Sasa wiki mbili hii na wiki ijayo tuko vizuri kabisa. Tangazo lingine ni kwamba fellowship ya Mothers Union bado ni kila ya Mothers ni kila Jumamosi kuanzia saa 11. Fellowship ya Fathers ni pia Sunday hii wakati wa saa 11. Alafu pia kuna mama pia wanakutana pia na Wednesday. So kina mama wa baba wote wako vizuri. Nazidi kuhimizwa kuwa MCDT groups wataendelea kukutana baada ya service. Na tangazo la mwisho ni kuhusu Clergy Sunday, na itaelezwa kwa undani baadaye. Na haya ndio matangazo ya siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuko kwa nyumba ya Bwana na watu wanatakiwa wachangamke. Sasa for a moment, zile shida zote umeacha huko nyumbani uziache huko. Tushangilie tukiwa kwa nyumba ya Bwana. Haleluya.
Asante sana, mbarikiwe. Jana tulikuwa katika prayer breakfast, na tukienda kule kwa prayer breakfast huwa watu wanakula, kuna matunda, kuna mayai, kuna mkate, kuna siagi. Ama ni mimi niliona ama nilipewa ka special? Maanake tulikuwa na wengine, nisie nikawa napigia ndebe. So tulipoenda kule tukapewa neno, tukapewa mambo, tukafundishwa na pia tukapewa chakula. Si unasikia kuna kitu hukupata, hata kama upendi chakula, neno pia ulikosa. Mimi nilipata vyote. Amen. Basi pale huwa tunaambiwa diocese wasimame. Basi ikifikia mahali unasikia Mikindani wasimame ni ngapi? Jana Mikindani walikuwa 41. Wanaume 41. Wanaume 41 wanaweza kubeba hii gari yangu na mkono hivi. Wakabeba wakaweka pale. Yaani kama wana hiyo uwezo hata kwa kanisa watafanya kazi kubwa hivyo hivyo. Basi sisi tukaambiwa, wakaita, wakaita, wakafika kwa punda. Unajua sisi pia kwa punda tuko. Tukasimama, tulikuwa wanaume watatu. Lakini usifikiri tulikuwa namba mbaya, kuna watu walikuwa hakuna. Pia sisi tulikuwa chuma. Tulikuwa mimi, Koteng, People's Warden na mke wake. Usiniambie nimesema tulikuwa wanaume watatu, si woman, kuna mani hapo ndani. Nilihesabu hiyo mani kwa hapo mwisho. Nikahesabu wanaume watatu. Na nikashukuru Mungu sana. Basi kuna matangazo. Kuna matangazo kabla siyatangaza. Jana tulikuwa na uwepo wa kipekee, tulikuwa na maakidikoni wawili, akidikoni wa Changamwe na akidikoni wa Mumias. Alikuwa ametutembelea, alikuwa ametembea, basi akaona ni vyema tukue na yeye. Tulisikia kubarikiwa na aliongea. Nakumbuka akitoa mfano akisema wewe ulitembea na mkeo kule baharini hivi lini? Wakati upepo unavuma, unajua bahari inapiga hivi, ukiwa na bibi yako mlitembea hivi lini? Najua wamama mnaniangalia kwa sababu mara nyingi mnakuja peke yenu, tunajua mna mabwana. Lakini hata akiwa huko nyumbani, hizi siku zingine za kwenda kule ufuoni, mlienda lini? Mlienda wakati ule mkiwa wasichana wasichana na katoto kamoja. Ngoja nikwambie mimi nilienda lini. Siku moja basi tukiwa na kijana yetu akiwa ule kijana mkubwa akiwa hii miaka ya 14 hapo, miaka 10. Tulienda ile public beach inaitwa ni Pirates. Sijawahi kwenda mpaka leo. Basi tulipoenda tukafika pale vile tunashukishwa hivi, unajua kuna kile kijia cha kuingia ndani. Kuna mitumba mitumba, tukimaliza mitumba akakimbia. Unajua tumebeba hawa wadogo, kwa hivyo hatuwezi kukimbia. Sasa tukakimbizana na yeye, akakimbia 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 ndani ya maji. Akaingia, nguo zinaanguka akitembea, anatoa tu. Basi watoto wengi wako pale, watoto wote wakitoa shati wakiingia kwa maji wanafanana. Nilitafuta masaa 4 nikaapa, nikasema sitakuja hapa mahali mpaka leo inasimama. Sasa nilikuwa nasema tusipeleke watoto kule, ule baba na mama mlitembea lini kule kwa changarawe? Kumbuka haya, hiyo naacha hapo, najua utanijibu kesho. Tuko na provincial kama conference ambayo itakuwa kule Kajiado Town, Uaskofu wa Kajiado, na itakuwa tarehe 4 mwezi wa 8. Itakuwa tarehe 4 mpaka tarehe 8 Disemba mwaka huu. Disemba. Tuko mwezi wa 11, si ndio? Kila diocese inatakiwa ipeleke wanaume 30. Kwa hivyo tutagawa, kila parish itatoa wanaume wangapi? Na kwa sababu sisi huwa tunakuanga wanaume watatu, rekodi yetu, Tunajua tutapewa wawili ama mmoja. Cost ni 8,500. Sisi tunaitwa kwa punda, huwa hatushindwi na kitu. Punda hajawahi shindwa na mzigo mpaka leo bado. Kwa hivyo tutajikaza, si ndio? Na kama punda alishindwa, mnaniambia hapo punda siku hizi amelemewa, tupandishe, tufunge ile kitu ya ng'ombe inavuta. Lakini sisi tunajua ni punda ndiye mwenye kubeba mzigo. Kwa hivyo hiyo conference iko mahali panaitwa Isinya. Nafurahi hapo mahali manake msichana yangu alisoma pale miaka 4. Kwa hivyo najua Kimasai kidogo. Mayulu. Nasikia wakisema hivyo huko Masai. Sasa tuko na Corpus Cinema. Najua mnajua nimekosea. Lakini nilikuwa nataka uniangalie hivyo, umeniangalia. Seminar, sio cinema. Nilikuwa nataka uniangalie hivyo. Nilikuwa nataka nikosee unione. Nasema ni Corpus Seminar. Kwa sababu tukisema hivyo watu wengi hawataki kukuja. Hakuna. Kule kunaongewa mambo mazuri. Unafundishwa, kuna mafundisho. Si hapa kulikuwa na mafundisho wiki hii, mchungaji? Kulikuwa na mafundisho wiki hii. Najua kuna watu hawakuja na kuna watu hawajui. Tumeshawasamehe. Next time ukisikia mafundisho, njoo ufundishwe. Njoo ufundishwe. Tuko na Corpus Seminar ambayo itakuwa Changamwe na kutakuwa na, sitaki kusema hapa maanake watu wataanza kuona kama mimi nashabikia chakula sana. Lakini si unaniona na kitambi. Kutakuwa na lunch, itakuwa served kule na kachai na ni free. Kwa hivyo utafundishwa na upewe chakula. Sasa pia kataa kwenda hiyo. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 kutakuwa na mbuzi ya wanaume ambayo itakuwa pale Soweto kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Wanaume wote, I say men, kanisa la Soweto watakuwa wanasherehekea kufunga mwaka na kupeana zawadi. Hizi kama breakfast tunaenda, wale wamekuwa wakilead, wale wamekuwa wako wengi watapewa zawadi, watapewa vikombe. Si unajua sisi hatutapewa. Na si unajua ni wewe utafanya tusipewe. Mimi sina maneno. Nasema kutakuwa na mbuzi 5. Hata hatujakuitisha mbuzi na njiko na makaa. Yaani zile mbuzi tunakuitisha mdomo na tumbo kwa kule. Hiyo pia shindwa. Hiyo ukishindwa pia tutakwambia ulishindwa. Mimi nasikia nimeongea maneno mengi, najaribu kupunguza lakini naona nitamaliza masaa ya wenyewe, mnisamehe. Kutoka next year prayer breakfast zimetolewa kwa makanisa makubwa, zitakuwa ziko huku kwetu mashinani. Tumetangaziwa kwamba prayer breakfast ya next year kwanza itakuwa hapa. Kuna kujanga wanaume kama 100. Mjitayarishe wanaume, hiyo sio biashara ya wamama, lakini si niliwaambia woman kuna kamani kako hapo. Sasa pia wamama nimeona mko ndani. Mjitayarishe, tuta host hao wanaume. Sisi ni kina nani? Wanaume hoye! Nilikuwa nataka nitangaze ya kwamba mnamo wiki jana tulianguka. Tunaomba msamaha. Tulianguka, hatukukutana sisi kama wanaume. Wanaume huwa tunakutana kila Jumapili, lakini wiki jana kulitokea mtafaruku kidogo, shetani akajaribu kurusha kapigo hapo, hatukukutana. Na kwa hivyo leo tutakutana. Shetani ashindwe. Maana leo tutakutana. Leo tutakutana kwa mchungaji wetu mwanzilishi wa Kwa Punda, ametupea neno, mchungaji Kambi. Leo tunakutana kwake kama wanaume, kwa vile tulikuwa hatujapanga tutakutana kwa nani, basi tulisema tutaelewana hapa leo. Lakini kwa sababu yeye anatembelewa pia na wanaume, amesema pia anataka hii wanaume wengine ikuje ikutane na wale wanaume wengine. Wanaume wewe, mbona mnakaa hivi? Wanaume hoye!
Tunakutana kwa mchungaji.
All right. Haya. Bwana asifiwe. Wale ambao hawajui kwangu, ukija Mikindani stage ya Kanahola ya mwisho, ukifika hapo utachukua namba kwangu. Kama huwezi, ukipotea utanipigia, utakuja kuchukua, ama chukua namba Mtongoi, wale ambao baada ya kumaliza ibada. Lakini stage ni pale stage ya mwisho Mikindani Primary School hapo. Bwana Yesu asifiwe. Time ni 4:30, saa 10:30. Tusikize nyimbo ya kukaribisha mhubiri.
Basi tusimame sote tuimbe wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu, wimbo wa 46 katika nyimbo, vitabu vyetu vya nyimbo standard.
Majira yapita mbio, mwaka baada ya mwaka, na kila siku ijayo kutwa na kupambauka, watu wakiulizana, hivi wangojea nini? Bwana akawia mbona, atakuja tena lini? Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalume, vitakuwaje akija? Akija mwenyewe tena, itafurahi dunia. Yesu Kristo ndiye Bwana wa viumbe pia pia. Tokeni wenye kulala, tengezeni taa zenu, na mkosao mafuta, hukumu kubwa ni yenu. Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalume, itakuwaje akija? Ni siku ya ukombozi, umekwisha usumbufu, hapana tena majonzi, ni furaha timilifu. Mwimbieni atakuja, atatawala Mwokozi. Itakuwaje akija Bwana Yesu Mkombozi? Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalume, itakuwaje akija? Kesheni ndugu, kesheni, hivi ni kupambauka. Bwana aja, tazameni, na jeshi za malaika Tutamujua akija, macho yote yatamwona, ni ghafula mara moja atakavyokuja Bwana. Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalume, itakuwaje akija?
Na tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu tena na Baba yetu.